Mbele ya Mungu na ushirika huu na mbele ya hawa mashahidi wenu, je, mnataka kuishi katika ndoa ya Kikristo kama inavyoagizwa na neno la Mungu? Anza somo.
Ndivyo tunavyotaka.
Ndivyo tunavyotaka. Mungu atusaidie.
Je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hawa wawili kuishi katika ndoa ya Kikristo kwa pamoja na nyinyi mjibu?
Ndivyo, Mungu atusaidie.
Kama jinsi ambavyo wametamka kuendelea kuishi katika ndoa, na pete hizi zipo mbele yako, nikiomba ukizibariki ukazitakase, ili wanapopishana kama ishara ya kuendeleza agano la ndoa takatifu ambalo wanalifanya leo. Uwepo wao ukawe pamoja nao. Amen. Solomon, pete hii uipokee na kumvalisha Upendo, ikawe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Tafadhali mvalishe.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Upendo, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hiyo alama kwako ya kuwa mwaminifu wa ndoa yako mpaka kufa. Twaa sasa na mvalishe Solomon.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Solomon na Upendo, kwa kuwa mmeahidi mbele ya mamlaka ya kanisa natangaza ya kuwa Mungu ameibariki ndoa yenu, basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tusimame tuombe. Ambao hivi leo ndoa yao imepata baraka zako, twakusihi wafahamishe huruma zako, ili watu zote ziwe mahali ambapo wewe unaabudiwa na kutukuzwa daima. Utusikie kwa jina la Bwana wetu na mwana wako Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amefanya mambo yake siku ya leo. Fanya mambo yake na kubariki ndoa yake. Natangaza rasmi kwamba ndoa imebarikiwa kati ya Bwana Solomon na Bi Upendo. Naomba tuwashangilie tena. Najua Bwana Solomon ni mzoefu, lakini leo kwa sababu ya upekee wake, sio vibaya watu wakakuona unamkisi mpenzi mke wako. Hebu fanya jambo hilo. Hebu fanya jambo hilo.
Basi tafadhali naomba mketi kwenye viti vyenu, na wakati tutamshukuru Mungu kwa matoleo, tarumbeta wakiendelea kumsifu Mungu, na wapendwa wetu hawa watatangulia kutoa sadaka, alafu nitawainua ili waweze kuweka saini ya kwenye shahada yao kwenye cheti chao cha baraka cha kanisa, wakati na sisi tunaendelea kumshukuru Mungu.